Na waahidi wa Tanzania kwamba IKARU season 2 inakuja kwa nguvu mpya, hali mpya, uwezo yaani sasa hauelezeki. Hebu wewe cameraman tufuate huku kidogo.
Sawa.
Watanzania, hebu njoni muangalie kambi tunavyokula hapa. Hapa ndo kambini. Njoo nifuate bana, nifuate. Hapa ndo hili ndio sembe la ugali wetu. Tunataka tuanze kula. Tunataka tuanze kula.
Na huyo ndo mpishi wetu.
Na huyo ndo mpishi wetu anatupikia kambini. Tunakaa siku 3 hadi wiki moja. Sasa njoo nifuate hapa. Angalia sasa.
Hii ilikuwa ni nani ya kwanza?
Ya kwanza hiyo.
Jamani, tunakula vizuri sisi.
Mboga, lakini mboga zingine hizi.
Hiyo ilikuwa ni part 1.
Mwanangu, hiki ni chungu cha viazi kwa ajili ya chai ya asubuhi. Tumekula tukabakiza. Ni chai ya asubuhi.
Ndio.
Na hapa tumeweka mboga mboga kama nyama kidogo. Hapa tumebanika hapa, mboga tumebanika hapa. Mwalimu njoo mwalimu.
Nakuja.
Sasa hii ni mboga ya kambi. Mboga ya kambi.
Jamani, mambo kama haya.
Tunakula.
Tushindwe kunenepa.
Hakuna mchezo, tunakula kambini. Sisi usione tunanenepa hivi. Tunatumia vitu vitamu kama hivi.
Kama hivi.
Mwanangu, vitu vizuri kama hivi hapa. Vitu vizuri kama hivi hapa. Vitu safi.
Basi.
Kwa hiyo haina shida. Njoo, karibuni sana.
Tupo location, tumekuja kufanya IKARU season 2. Bana ni ya moto, usipime, usipange kukosa. Kama ulisubiria kwa hamu na ukawa umekosa vitu vingi kupitia IKARU, basi ndio narudi kwa upya tena. Lakini pia bila kusahau Hazikwi pia iko njiani inaendelea, lakini IKARU bana ndo habari ya mjini na imani unaisubiria kwa hamu. Kaa mkao sasa.
Tena Ni hatari. Ni hatari.
Na mzee, vipi kuhusu mguu, utaweza?
Hapa haina shida. Haina shida. Kwa kuwa najua kuongea na ninaweza kuongea. Mwenyezi Mungu amenipa sauti na bado ananipa nguvu za kuweza kuongea. Nitaongea na Watanzania, nitaongea na wateja wangu wote wanaoangalia IKARU, wanaoangalia season 2 ya IKARU, wanaoangalia Hazikwi. Yaani nitaongea nao, haina shida. Haya masuala ya kufundishana tu, haina shida.